Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa namna hiyo ambayo alinipa neema. Tulikuwa na semina siku tatu, nyingi ni mwaka juzi, tukafanikisha na ikaenda salama. Na Mungu ndiye ametupa semina ya siku tatu. Kwa hiyo uzidi kuiombea semina hii ili Mungu akazidi kusimama. Funika macho yako tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunayo kila sababu kusema ni asante kwa siku ya leo, kwa sababu Mungu umetupa neema, ni kwa neema yako ambayo umeiachilia. Na Mungu najiweka mbele zako Bwana mahali hapa Tabora. Ndio leo siku ya leo Mungu tunakwenda kuanza semina chuo hiki Mungu cha utumishi wa umma Tabora, campus ya Tabora, TPCS. Mungu nahitaji upako wako, nahitaji nguvu zako. Inawezekana neno ambalo nitakiwa nizungumze mahali pengine, Mungu tunahitaji utupe neno la Tabora. Neema yako ikatuhudumie. Tuhudumie Bwana hata ile ambaye ametoka chuo jirani amefika mahali hapa kwa lengo la kusikiliza, kujifunza vyuo jirani na mikoa jirani. E Mungu, kamhudumie Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Na Mungu ninajiachilia mbele zako. E Mungu nisaidie Bwana, kile ambacho umekiweka ndani mwangu kwa lengo la Tabora kikafike, kikafike, kikamguse yule ambaye yuko njia panda akavuke hatua aliyopo, kikamguse yule ambaye Mungu yupo katika utata wa masomo, wa kifamilia, ukamsaidie Bwana katika jina la Yesu. Semina hii Bwana ikafanyike mbegu, semina hii Bwana ikafanyike baraka, semina hii Bwana ikamvushe yule ambaye ana shida na changamoto, yule ambaye anaumwa. E Mungu, mwisho wa semina hii nikataka uponyaji ukapite juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Somo ambalo tutakuwa tuko nalo lina kichwa kinachosema nini uko nacho mkononi? Nini uko nacho mkononi? Nini uko nacho mkononi? Inawezekana umesikia kichwa hiki halafu unajifikiria, unajitafakari huko ulikotoka hadi hapa ulipo, unasema mbona kama sina kitu. Mwingine anasema mbona nilicho nacho ni kidogo. SOMO hili litakusaidia sana. Nini uko nacho mkononi? Nini uko nacho mkononi? Sikiliza. Chochote ambacho uko nacho sasa kina kusudi. Chochote ambacho mahali popote ambapo upo kuna kusudi. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho uko nacho, jua kabisa kimebeba kusudi kwa hatua yako inayoendelea. Kama vile ambayo ni mwanafunzi au ni mtu wa kawaida, vile ukiingia kwenye mtihani, uingii kwenye mtihani ufaulu, lazima ufaulu, lazima uwe na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Nasema hivi, ili uingie kwenye mtihani ufaulu, ni lazima uingie kwenye chumba cha mtihani uwe na kitu. Tunapozungumzia habari nini uko nacho mkononi, kuna mtu yuko na kitu mkononi lakini hajui kama ana kitu mkononi. Kuna mtu yuko na kitu mkononi lakini hajatambua thamani ya kitu alichonacho mkononi. Kuna mtu yuko ana kitu ambacho kipo kabisa kina msaada kwa hatua inayoendelea, lakini hajatambua thamani ya nini ako nacho. Nasema hivi, kuna marafiki ambao uko nao sasa lakini haujatambua kwamba wana thamani gani sasa. Hao chochote ambacho uko nacho tambua kabisa kina thamani. Inawezekana hujui thamani ya mtu sasa, usimdharau, kwa sababu kwa wakati utamhitaji, utakutafuta thamani yake. Kwa hiyo kila ambacho unakiona kina thamani kwa hatua inayofuata. Haijalishi kama unasema mbona mtumishi mimi kama niko very alone, niko very peke yangu. No, kuna kitu ambacho Mungu amekwisha kukupa. Hicho kitu shetani amekwenda kusimama mahali pale kufunga macho yako usitambue thamani ya nini uko nacho. Lengo la somo hili, lengo la kwanza, kukusaidia kujua thamani ya nini ulicho nacho sasa. Kusaidia kujua thamani. Nasema hivi, unaweza ukawa una kitu alafu ukawa kina thamani. Naweza ukawa ukajua thamani ya kitu alafu ukawa uko nacho. Sijaelewa. Nasema hivi, sio vyote vizuri huwa vina thamani, na sio vyote vina thamani huwa ni vizuri. Kuna vingine ni kizuri lakini thamani hakina. Kuna watu uko nao sasa, inawezekana wakawa ni very interested, wazuri sana, lakini wakawa sio sahihi sasa. Sijaelewa. Nasema hivi, kuna watu ambao ni very friend, close friend, ni marafiki kabisa, lakini inawezekana wakawa ni wazuri lakini sio sahihi. Inawezekana wakawa wana msaada mkubwa sana lakini wakawa sio sahihi. Unasema kivipi? Ndugu anaitwa Yusufu. Yusufu wale walikuwa ni ndugu wake, walikuwa wazuri sana, wana msaada mkubwa sana, lakini walikuwa sio sahihi kwa wakati alionao. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo utafika, kuna watu utaanza kuona wanaanza kupungua. Usishangae ukaanza kupungua, ni kwa sababu ya Inawezekana wakawa ni wazuri, lakini sio sahihi kwa wakati ulionao. Nasema inawezekana kwa sio sahihi kwa wakati ulionao kwa sababu ya nini ulichobeba. Haleluya. Jambo la kwanza, kukusaidia kujua thamani ya nini ulichonacho sasa. Jambo la pili, kukusaidia kujua kwamba Mungu huwa anatumia thamani ya ulichonacho sasa. Kukusaidia kujua kwamba Mungu huwa anatumia thamani ya ulichonacho sasa kukupeleka hatua nyingine ya juu zaidi. Nilianza kusema kwamba chochote ambacho uko nacho huwa kina advantage kwa hatua yako inayoelekea. Kuingia kwenye mtihani na umesoma kidogo tu na kufika kwenye chumba cha mtihani ukarudi, ni watu wawili tofauti. Kuna mtu akiona jaribu analikimbia, na kuna mtu akiona jaribu anasema ni kweli sina power la kulishinda, lakini nitapita kwa sababu ninajua nani niliye naye. Ukishatambua nani uliye naye, Mungu yupo unayemtumikia, usiogope jaribu. Likija ipo njia ya kuvuka, likija ipo njia Mungu atafanya, likija kuna mahali utapita. Haijalishi unapitia nyakati gani, lakini tambua kabisa katikati ya jaribu Mungu atafanya njia, katikati ya magumu Mungu ataachia solution, katikati ya mahali ambapo hapawezekani Mungu anayo tiba, katikati ya magumu, jaribu ambalo wengi wamelishindwa, tambua kabisa uliye naye alikuwepo kabla hujakuwepo. Kwa hiyo usifike stage ukaanza kujiona labda mimi ndio wa kwanza kupitia hiki. No. Tunataka tujifunze nini uko nacho mkononi. Tutakwenda kujifunza huko mbele mbele zaidi sana. Najaribu kidogo kutengeneza msingi mzuri ili upate view, upate mwanga tunapoelekea. Kuna vitu kwenda kujifunza huko mbeleni. Kwa hiyo natamani kidogo nitengeneze msingi mzuri kwa sasa tunapoanza. Kuna watu wana vitu Mungu amekwisha kuwapa mwaka huu, lakini hawajatambua thamani yao. Kwa kila siku wanajikuta wanaanza kulalamika, wanungunika, anasema kwa nini niko Tabora, kwa nini niko mahali hapa? Lakini laiti ukatambua thamani ya nini uko nacho, hautaogopa hayo unayopitia, hautaogopa jaribu linalokuja, hautaogopa magumu. Kwa nini? Utasema ni kweli najua naipitia mengi, ni kweli sina kitu, lakini niliye naye ni mkuu zaidi ya vitu, niliye naye ni mkuu zaidi ambayo ninayaona. Kwa hiyo sitaogopa wala sitakuwa na mashaka. Ukishatambua thamani ya Mungu unayemtumikia, huna mashaka kuogopa jaribu, huna mashaka kuogopa magumu, huna mashaka kuogopa bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukishatambua thamani ya Mungu ni naye, ana ukuu kiasi gani, sitaogopa kwamba niko nyikani, sitaogopa. Nitasema ni kweli niko nyikani, lakini najua lipo kusudi kwa nini niko hapa, lipo kusudi kwa nini niko Tabora, lipo kusudi kwa nini napitia haya, lipo kusudi kwa nini haya masomo ninayaona kwa picha hii, lipo kusudi kwa nini nilizaliwa katika mkoa huu, lipo kusudi kwa nini niko hapa. Ninajua thamani ya nilicho nacho. Kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 16. Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 na 16. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Kutoka 14 mstari wa 15 mpaka 16. Hii ni habari ambayo tunaiona ya Musa. Mungu aliwaambia wana wa Israeli watoke nchi ya utumwani waelekee nchi ya ahadi. Haleluya. Nataka unisikize kwa makini. Mungu aliwaambia wana wa Israeli watoke nchi ya utumwani waelekee nchi ya ahadi. Walipofika njiani, ghafla wanakumbuka kwenye mindset zao kwamba Mungu amewambia watoke pale ni utumwani, pale sio sahihi, pale ni kweli walikuwa wanapata mateso, watoke mahali pale waelekee nchi ya ahadi ambayo ni nchi sahihi kwao, ambayo ni nchi yenye haki kwao. Walipokuwa njiani, ghafla wanaona bahari ya Shamu iko mbele yao. Ghafla wanaona mbele yao kuna bahari ya Shamu, lakini kwenye mindset zao wanakumbuka Mungu aliwaambia watoke kule kwamba waelekee nchi ya ahadi. Okay, kumbe tunajifunza kitu. Kumbe Mungu akikuruhusu kutoka eneo moja kwenda jingine, kumbe haina maana utapita kwenye tambarare tupu, haina maana utapita kwenye raha tupu. Kuna mahali utafika utakutana bahari ya Shamu, kuna mahali utafika utasema utaona giza. Lakini nataka Moyo kwa siku ya leo kwamba katikati ya giza ipo nuru ya kukuvusha, katikati ya bahari ya Shamu ipo fimbo ya kukuvusha, katikati ya jangwa ipo neema ya kukuvusha, katikati ya mapito unayopitia ipo nguvu ya kupeleka hatua nyingine. Sasa nisikilize kwa makini. Musa alipotengenezea mazingira haya kwamba tunaelekea nchi ya ahadi, huku tulipotoka sio kwetu, kweli kulikuwa ni kuzuri, lakini palikuwa sio sahihi kwa wakati huu. Sasa tunatoka tunaelekea nchi ya ahadi. Ghafla walipofika kwenye bahari ya Shamu, wanaona mbele yao kuna bahari ya Shamu, mbele yao kuna bahari ya Shamu. Biblia inasema Musa akaanza kumlilia Mungu, akaanza kumlilia Mungu. Sasa msikilize kwa makini. Kumbe Musa ukisoma kule mwanzoni aliwaambia, aliwatuma ujumbe akasema hivi, usiogope. Akasema hao Wamisri mnaona leo hamtaona tena. Aliwaambia kauli hii. Alafu Musa alipokuwa akija pembeni kwenye utafakari wake, alikuwa akikaa chini akimtafakari Mungu. Mungu, ni kweli nimewaambia watu wasiogope kwamba hawa Wamisri mnaona leo mtaona tena, lakini Mungu, sielewi hapa natokaje, sielewi hapa napitaje. Hujawahi kuona mtu ambaye anawatia moyo sana kundi kama hili, anawatia moyo, lakini akirudi nyumbani kwake anasema Mungu wangu, sijui nitavukaje mimi kwenye haya masomo. Lakini akija mbele za watu hivi anawatia moyo, anawapa powerful, lakini akirudi peke yake anasema Mungu, sielewi, sielewi. Musa alikuwa na hiyo tabia. Kwa nini? Hiyo ndo nature ya mtu kuwa kiongozi. Ukiwa kiongozi usifikirie kila wakati kwa unaelezea watu matatizo yako. Kuna wakati Mungu anakupa power, anakupa neema ya kuhide ya kwako. Halafu anakuambia watie nguvu hao, watie nguvu hao. Wakivuka na wewe utavuka. Watie nguvu hao, watie nguvu hao. Wakivuka na wewe utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa alipokuwa katika mazingira yale, akamwambia watu, akakaa chini anaanza kumlilia Mungu, anamlilia Mungu. Haelewi anafikaje nchi ya ahadi, lakini aliye naye ni Mungu tu. Wana wa Israeli wameanza kunung'unika, wameanza kulalamika. Alipokuwa amekaa chini, Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sasa nisikilize kwa makini. Musa anapewa oda na Mungu kwamba mbona unanililia mimi? Kumbe kuna wakati kilio kinaweza kikafunga future yako. Kumbe kuna wakati majuto yanaweza kafunga view yako. Kumbe kuna wakati kunung'unika kunaweza kukaua vision zako usipokuwa makini. Musa alikuwa analia, maana nyingine alikuwa haoni anapoelekea. Mungu alipokuja akamwambia, mbona unanililia mimi? Alafu akamwambia hivi, okay, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Okay. Musa anapewa oda ya kuambia wana wa Israeli waendelee mbele. Kama vile kuna mtu leo atakuja kukutia moyo, anakwambia tutatoboa tu, tavuka tu, tavuka tu. Lakini ukirudi mwenyewe kukaa peke yako, unasema navukaje? Navukaje? Mtu anakuja, inawezekana kama rafiki, ni best friend, ni rafiki, ni mwalimu, anakwambia utafaulu tu, utafaulu tu, utamaliza tu, utamaliza tu. Lakini ukikaa mwenyewe chini peke yako unajifikiria nafaulu vipi? Natokaje? Usifikiri ni jambo rahisi. Kuna kipindi ambacho unapitia kwenye magumu, sio jambo jepesi jepesi. Kuna kipindi unaweza ukapita ukajifikiria, ukamuuliza Mungu mara mbili mbili, hivi Mungu, hili giza ninaloliona nitatoka hapa? Lakini nataka nikwambie, ipo nuru inayokuja ya kukuvusha, ipo neema inayokuja kutoa, ipo neema inayokuja kutoa katika hilo giza. Usiogope, Mungu wako uliye naye ni nuru tosha ya kutoa lango moja kukupeleka nyingine. Mungu wako uliye naye ni nguvu tosha katikati ya umasikini, katikati ya magumu, anayo neema ya kukuvusha. Kwa hiyo usiogope ukajifikiria kama vile, oh, nimekaa hapa Tabora sina kitu. Kumbuka Mungu uliye naye ni kila kitu. Oh, haijalishi kama unasema niko jangwa, nipo katikati ya ukame, Mungu uliye naye, oh, ana maji ya kunywesha ambaye kutakata kiu yako. Mungu uliye naye ni mkuu zaidi ya haya ambayo unayaona. Kwa hiyo Musa alipokaa chini, Mungu akampa oda, akasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa maana nyingine, sina agenda nao ya kujadili nao ya kurudi nyuma, sina agenda nayo ya kutafakari kufikiria yale mazuri ya kurudi. Ulikotoka umetoka. Nikikwambia songa mbele, jua ni mbele. Hata kama kuna giza, ipo nuru ya kukuvusha. Hata kama unasema mtumishi, hapa kuna jangwa, Mungu alishakwambia songa mbele, songa mbele. Hata kama unasema aisee, sioni, sijui kama ninapokanyaga ni sahihi, tambua Mungu uliye naye alishapita mahali hapo, usiogope.
Amen.
Kwa hiyo Musa akawaambia wana wa Israeli kwamba jamani, Mungu alituambia tutoke kule Misri. Ni kweli mbele yetu kuna jangwa, ni kweli mbele yetu kuna bahari ya Shamu, lakini amenipa oda nyingine ya kwamba tuendelee mbele. Okay. Hasa wale wana wa Israeli wanasema tuendelee mbele. Kani Musa Jua kuna kitu ameweka. Hujanielewa? Nasema hivi, Mungu unayemtumikia akikwambia utafaulu, utamaliza mwaka huu, hata kama unasema mtumishi, nimeambiwa nitamaliza mwaka huu, lakini naona nimeambiwa, nimeandikiwa barua kwamba nimesimamishwa masomo. Kama ni Mungu amekwambia utamaliza mwaka huu, tambua utamaliza tu. Kama ni Mungu wako amekwambia, I say, songa mbele, endelea kujiandaa, endelea kusoma, wala usiogope. Kuna wengi watakuja kukwambia huwezi wewe, huwezi wewe, lakini ukishatambua Mungu uliye naye anaweza kumteketeza Goliath, usiogope. Sema ninakwenda kwa sababu ninajua Mungu wapi alikonitoa, ninajua mangapi amenipigania huko. Kwa hiyo sina mashaka na neno huwezi, sina mashaka na Sauli mbele yangu, sina mashaka na Goliath, ukubwa wa Goliath, kwa sababu Mungu uliye naye ni zaidi ya Goliath, Mungu uliye naye ni zaidi ya giza. Sina mashaka. Usiwe na mashaka katika maada Mungu amekwambia, I say, songa mbele. Hasa Musa akaambia watu, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa maana nyingine, sina agenda nao ya kurudi nyuma, sina agenda nayo ya warudi Misri. Nasema hivi, sina agenda nayo ya first year, na agenda nayo second year. Sina agenda nayo second year, na agenda nayo third year. Kwa hiyo hata kama wanaona nini, lakini agenda yangu, sauti yangu imesema waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waendelee mbele. Nawe katikati hapo ulipo, tambua Mungu amekwambia uendelee mbele, usiogope. Tambua Mungu amekwambia songa mbele. Katikati ya giza Mungu anakwambia songa mbele. Katikati ya jangwa Mungu anakwambia songa mbele. Akishasema songa mbele, anayo neema ya kusaidia kukuvusha. Musa alipokaa chini vizuri, akamwambia hivi, mstari wa 16, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Kumbe mafanikio ya kwanza huwa yanaanzaga kwenye imani. Nasema hivi, mafanikio yako yote yale huwa yanaanzia spiritually, alafu ndo yanakuja physically. Kwa hiyo kile Mungu alichokwambia, mwambie Mungu, nipe uwezo wa kukipokea kiwe changu, alafu ndo nikafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akwambia utafaulu. Jambo la kwanza ni uamini neno Mungu akwambia utafaulu. Halafu ukae chini, Mungu ninafaulu vipi? Atakupa fimbo ya kukusaidia kufaulu. Musa alipoambiwa waambie wana wa Israeli waendelee mbele, Musa akaseti lile neno, akasema okay, sawa Mungu nimekubali. Atamwambia Musa inawezekana alipotamani kuondoka pale kwenye kikao cha Mungu, Mungu akamwambia no, njoo, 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 njoo. Kwa nini? Nimekwambia uendelee mbele. Sikiliza, fimbo ulionayo ulikuwa uko nayo, lakini ulikuwa hujatambua thamani ya fimbo ulionayo. Hujanielewa? Nasema hivi, unaweza ukawa una fimbo, umetoka nayo Misri, umetoka nayo, umepita nayo, umeshikashika tu, lakini kama hujatambua thamani ya fimbo, unaweza kuona kama jambo la kawaida tu. Kila eneo unalopitia, tambua uko na fimbo Mungu amekupa. Shida ni kujua thamani ya fimbo na itumiaje. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu ambaye anapitia shida alafu amekaa kimya? Anasema nikimshirikisha huyu, nikimwangalia hali yake, naona ni wale wale, ni wale wale. Lakini siku akasema, okay, ngoja nimshirikishe. Alafu ukashangaa yule ambaye ulikuwa unamchukulia simple, unamchukulia poa, ukashangaa amekupa msaada ambao haukutegemea. Kwa nini? Hukutambua thamani yake before. Sasa mimi nakuombea leo upako wa Mungu uwe juu yako. Utambue thamani ya mtu uliye naye sasa kabla hajaondoka. Sikiliza, thamani ya mtu huwa inakuwa kubwa sana wakati ambapo hayupo, halafu anahitajika wakati husika. Kuna watu leo ukimaliza chuo utawakumbuka, utasema laiti angekuwa mtu fulani angenisaidia, lakini wakati huu hayupo. Hiyo ni principle ya shetani anayotumia, anakutengenezea wigo uzio kwamba usitambue thamani ya watu wao karibu wakati huu, hujatambua thamani yao wakati ambao hawapo. Mimi nakuombea leo upako wa Mungu ulionao, upako wa Mungu juu yako, kwamba utambue thamani ya nini uko nacho sasa. Hata kama unasema sijui ninavukaje, lakini tambue thamani ya nini niko nacho mkononi. Sijui ninapoelekea, lakini tambue thamani ya nini niko nacho mkononi. Sijui kesho yangu itakuwaje, lakini utambue thamani ya nini uko nacho sasa. Mungu akupe hiyo neema. Kwa hiyo Musa akaambiwa waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Fimbo aliyokuwa nayo Musa, Mungu anakuja tena anamwambia nawe inua fimbo yako. Kuna Kuna watu wako na fimbo mikononi, lakini hawajatambua thamani ya fimbo, wanaitazama bahari ya Shamu. Inawezekana una fimbo, nasema hivi, kuwa na Mungu haitoshi. Unaweza kumbeba Mungu halafu muamini Mungu aliye naye. Uko mbele kidogo unanielewa vizuri. Nasema hivi, kuna watu wako na Yesu moyoni lakini hawamuamini Yesu aliye naye. Kwa hiyo kama muamini Yesu aliye naye, atakuwa ni bure, atakaye. Unaweza kuwa ni Mkristo mzuri kabisa kabisa, lakini humwamini yule ambaye alikufa msalabani. Unamwona kama kawaida tu, unaenda kanisani Jumapili, lakini kama hutatambua thamani yake ni kazi bure. Mungu akupe neema. Yesu naye moyoni umwamini, umpe kiwango cha kumwamini. Nasema hivi, Mungu akupe hiyo nguvu. Yesu uliyembeba uamini kwamba hata haya ambayo unayaona ana uwezo wa kuyafanya. Mungu akupe neema. Wengine hawajanielewa. Nasema hivi, Mungu akupe neema. Kuna hali ambayo uko nayo, tambua huyo ambaye umembeba alikufia msalabani, ipo nguvu anaweza kukusaidia kutoa hapo ulipo. Mungu akupe neema katikati ya majaribu gumu zito. Tambua niliye naye Yesu uliyembeba, zipo njia anaweza kufanya. Haleluya. Kwa hiyo kuna inawezekana ukawa una fimbo mkononi, halafu unalia, unamlilia Mungu, unanungunika tu, unasikitika tu. Ukija hapa unakuja kwenye vipindi vya dini, unaomba unaondoka, unaomba unaondoka. Jumapili unaenda kanisani, unaomba unaondoka. Lakini ukirudi huku shuleni darasani, unaanza kumlilia Mungu, unaanza kulia tu, unalia tu, nisaidie jamaa, sijui nitavukaje. Unapata ujasiri wa kwenda kumlilia mwanadamu mwenzako, kwani usiende kumlilia Mungu? Kama una ujasiri wa kwenda kumlilia mwanadamu, hakikisha wa kwanza kumlilia ni Mungu, halafu ndio kwa mwanadamu. Hujaelewa? Nasema hivi, Musa alikuwa akisimama mbele ya wana wa Israeli, anajitia ujasiri, anasema msiogope, hawa Misri mnaona leo hamtawaona tena. Anasema okay, nikija huku nawatia ujasiri, nawatia nguvu. Akirudi kwa Mungu anakubali kumweleza Mungu madhaifu yake. Mungu, ni kweli nimewatia nguvu wale, lakini hapa Mungu sielewi ninatokaje, sielewi ninatokaje. Ghafla Mungu akamwambia, oh, Musa, usinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Fimbo uko nayo na kufumbua macho ujue thamani ya fimbo. Na mimi nakuomba Mungu akufungulie macho ya kutambua thamani ya fimbo ambayo uko nayo sasa. Tuendelee mbele, tuendelee mbele. Andika sentensi chache, sentensi chache. Safari yako kuendelea mbele ipo ndani ya kile ulichonacho sasa na sio ndani ya kulia wala kujuta kwa wengine. Safari yako ya kuendelea mbele ipo ndani ya kile ulichonacho sasa na sio ndani ya kulia wala majuto. Fimbo ndio kitu ulichonacho mkononi, bahari ndio hali unaiona mbele yako. Fimbo ndio kitu ulichonacho mkononi, bahari ndio hali unaiona mbele yako. Sentensi ya mwisho. Bahari ipo ili kuonesha ukuu wa Mungu unaoifanya kazi. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 15. Tafakari hapa tutengeneze msingi, alafu nakwenda kuomba. Mathayo 15. Mathayo 15 32 mpaka 34. Mathayo 15 32 mpaka 34. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami wala hawana kitu cha kula. Tena kuwapa kufunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu asifiwe. Naomba tuseme wote, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani? Tuseme wote, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani? Okay, tuendelee mbele. Anasema hivi, hata kushibisha mkutano mkuu namna hii. Yesu akamwambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. 7 na visamaki vichache. Kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa hapo nyikani. Kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye mindset zao wanajiona kabisa hawana kitu. Pale walipo ni nyikani, na pale walipo Yesu amewapa order kwamba hivi, walisheni ninyi chakula.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa mahali pale akamwambia, kwani mnayo mikate mingapi? Sikiliza vizuri sentensi. Nitamani Roho Mtakatifu akutafakarishe spiritually, kiroho zaidi. Akamwambia, kwani mnayo mikate mingapi? Wakasema, oh, Bwana mkubwa, tunayo mikate 7 na visamaki vichache. Yesu asifiwe sana. Kwenye mindset zao wanatambua ni vichache, lakini Yesu alipogundua akasema no, no, hivi sio vichache. Haijalishi tupo nyikani, lakini najua baba yangu ana uwezo kufanya kitu hapa hapa nyikani. Haijalishi hapa tupo nyikani, hakuna duka, hakuna nini, lakini tulicho nacho ni sahihi. Ulicho nacho sasa ni sahihi kwa wakati huu. Ulicho nacho sahihi sahihi. Kile kiaidia kidogo, kinoloji kidogo, unasema ndio imefika wakati wa kuingia mtihani, ingia hivyo hivyo na hicho kiaidia, mwambie Mungu, ni kweli nimesoma hiki nilicho nacho, naomba ufanye kitu. Hapa nilipo ni kama nyikani, lakini najua hata wanafunzi wa Yesu walikuwa nyikani, ukawalisha kundi kubwa. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kulisha kundi kubwa hata ukiwa nyikani. Mungu ana uwezo wa kupitisha katikati ya nyika, unasema hakuwezekani, ipo neema inayowezekana. Ni Mungu pekee ambaye anaweza kubadilisha neno impossible likawa possible. Ni Mungu pekee ambaye anaweza kuvunja neno haiwezekani ikawa inawezekana. Ni jukumu lako kuamini kwamba Mungu uliye naye ni sahihi kwa wakati huu. Simtumikii Mungu wa jana, namtumikia Mungu wa leo. Simtumikii Mungu wa juzi, namtumikia Mungu wa saa hii. Na Mungu akusaidie kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Thamani ya ulicho nacho ni kubwa sana. Tambua Mungu naye ni mkuu. Anatambua kwamba kwa nini upo Tabora, kwa nini masomo hayaendi. Anatambua thamani ya nini alichokupa nacho mkononi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mindset za wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatambua ni mikate vidogo. Yesu akamwambia wanafunzi wake, waketisheni watu chini. Akasema vileteni mlivyo navyo. Nyikani sio kitu kwa Mungu mnayemtumikia. Nyikani sio kitu kwa huyu Baba wa mbinguni. Nyikani sio kitu kwa Mungu tuliye naye. Hata kama upo nyikani sasa, tambua Mungu uliye naye ni zaidi ya nyika. Tambua hata kama mahali ulipo ni pagumu, lakini Mungu uliye naye ni zaidi ya hayo magumu. Tambua kabisa Mungu uliye naye ni zaidi ya hali ambayo uko nayo sasa. Oh, haleluya. Kwa hiyo walipokuja kugundua, Yesu akasema vileteni. Akamwambia waketisheni chini. Alafu akaingia akasema, Baba, ninakushukuru, ninakushukuru. Sio kila mahali utafika utaanza kunena kwa lugha, utaanza kufunga na kuomba, utaanza kufunga na kuomba. Kuna wakati unamwambia Mungu asante. Kuna wakati unaenda kufanya mtihani, unamwambia Mungu, nilicheza hapo, asante. Asante. Sijui kesho yangu, sijui mtihani matokeo yatakujaje, lakini mimi ninachojua Mungu asante. Nasema hivi, kuna wakati ukienda kwa Mungu usianze kunungunika kuomba mengi sana. Kuna wakati unaweza kufika nyikani ukaanza kumwambia Mungu, Mungu tupate mikate mingi hapa nyikani. Mungu, ningesoma vile vitu kule, ningepata muda wa kusoma kule. Kama hujapata muda wa kusoma, umefika mtihani, wakati wa kuingia mtihani, wewe mwambie Mungu ninakushukuru, acha niingie nikafanye. Sijui kesho yangu itakujaje, lakini ninachojua kwamba asante Yesu. Sijui kwamba itakuwaje kesho yangu, lakini ninachojua Yesu asante. Ndani ya shukrani ni mlango mkubwa sana wa kufungua hatua nyingine ya mafanikio. Naomba tusimame tukaombe. Nitamani tukaombe. Nitamani Mungu atupe neema kesho. Kesho tuanze mapema. Tuanze mapema. Kweli nitaomba ombi kwa viongozi kwamba kesho tupate muda wa kuanza mapema, mapema sana. Nitamani niendelee hata mahali nilipotamani nifike, sijafika. Lakini namwamini Mungu ninaye. Ninaamini hichi kidogo ambacho umekipata. Mwambie Mungu, natamani unifungue macho. Inawezekana mimi ni mmoja wapo niliyekuwa ninaomba vingi, vingi, vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kuomba, tumesema hii ni semina ya siku 3. Na sijui kama utaratibu hapo ulikuwa upoje kutoa sadaka, lakini natamani kwenye hizi semina siku yote 3 tunatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe ile neema ya kutoa sadaka. Na ile siku ya mwisho tutakwenda kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Viongozi watabeba bahasha. Haleluya. Kwa hiyo natamani tunapoenda kuomba, kamata na sadaka yako ile ambayo Mungu amekupa neema ya kuitoa siku ya leo. Tamka kitu, mwambie Mungu, inawezekana mbele yangu ninaona giza. Inawezekana hali nilionayo sasa sielewi kabisa. Lakini ninachokuomba Yesu, nisaidie, nisaidie. Inawezekana nipo na fimbo lakini ninalia, nanung'unika.
Na wanung'unikia ndugu zangu, kwa nini wameleta hapa? Na wanung'unikia ndugu zangu, kwa nini hajanisomesha kwa gharama kubwa? Inawezekana unanung'unikia, lakini tambua kabisa Mungu anayo njia. Tambua hajakuweka hapa Tabora kimakosa, kibahati mbaya. Nasema hivi, Mungu siku zote hagairi agenda yake kuelekea nchi ya ahadi eti kwa sababu mbele yako kuna bahari ya Shamu. Agenda za Mungu ziko pale pale. Akishakwambia kwamba lazima uelekee nchi ya ahadi, hata kama mbele yako kuna bahari ya Shamu, atakupa neema nyingine na fimbo ya kupeleka hatua nyingine. Mwambie Mungu, natamani unipe macho ya kuona nini niko nacho sasa mkononi, nini niko nacho, nisinungunike. Kuna mazingira utafika, mwambie Mungu asante, sijui kesho yangu hapa nilipo najiona kama vile niko nyikani, nimetengwa na jamii, lakini ninakushukuru Baba, ninakushukuru Mungu. Nifungue macho nitambue thamani, nini umenipa saa hii, nini umenipa, kwa nini naona haya, nini umenipa, kwa nini naona hali hii, nini umenipa kwenye masomo haya, ujuzi gani umenipa. Tambua Mungu anayo nguvu ya kukupa na kujulisha kwamba nini uko nacho. Alilipa deni langu. Yesu alilipa deni langu. Yesu alilipa deni langu. Kanda rabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mtafakari Mungu, Mungu natamani nifungue macho. Nifungue macho hapa nilipo, nitambue nini niko nacho. Nini niko nacho? Kwa nini naona hii? Kwa nini naona hali hii? Nini umenipa mkononi Bwana? Kwa nini masomo naona yako hivi? Kwa nini GPA haipandi? Nini umenipa mkononi? Kwa nini nimezaliwa katika familia hii? Nini niko nacho mkononi? Yes. Kanda rabashaka rabos. Ripo sikiria robo shaka. Rika saka rabasha. Alilipa deni langu.
Yes, yes.
Yes, yes.
Alilipa deni langu
Ripo.
kwa gharama ya mauti. Alilipa
Ropo sikiria.
Saa hii hapa Tabora, kwenye ufahamu wangu, nifungue macho Bwana,
Saa hii hapa Tabora, kwenye ufahamu wangu,